BMG pamoja daima.
Ndugu zangu, tumekuja kuzindua programu maalumu ya upigaji dawa kwenye nyumba zetu maarufu kama dawa ya ukoko. Wilaya ya Ukerewe, kwa utafiti inaonekana zaidi ya asilimia takriban 52 ya watu wanaoenda kupimwa hospitali wanakutwa na malaria. Mkoa wa Mwanza maambukizi ya malaria ni asilimia 8.1, wakati wastani wa nchi wa maambukizi ya malaria ni asilimia 7.3. Kwa mkoa wetu maambukizi ya malaria yako juu sana, na yanafanya mkoa wetu ufanye nchi yetu ionekane na maambukizi makubwa ya malaria, wakati kuna juhudi kubwa sana ya serikali inafanyika kupambana na malaria. Kwa hiyo serikali yetu sasa kwa kushirikiana na serikali ya Marekani kupitia shirika lao linaitwa ABTI, tunafanya programu maalum kwenye mkoa. Tumeshafanya huko Buchosa, tumeshafanya Sengerema, sasa tumekuja Ukerewe, alafu tutaenda awamu nyingine kwenye wilaya zingine. Ninalowaomba wananchi, tutoe ushirikiano kwa viongozi wetu, tupulizie nyumba zetu, tuonyeshe maeneo yenye madimbwi ili tuweze kupulizia dawa. Na upuliziaji huu utaenda vijiji vyote, utaenda kaya zote, ili tuweze kuua vimelea vyote mpaka mazalia ya mbu. Kwa hiyo ushirikiano wetu unatakiwa sana. Dawa hii haina madhara yoyote kwa binadamu. Manake kuna wakati mwingine watu wanaleta uzushi, eti wakipulizia sijui tutakosa watoto. Hamna, sio dawa hii. Dawa hii haina madhara yoyote ndugu zangu. Huko kote tumepulizia, malaria imepungua, watu wamepata muda wa kutosha kwenda kufanya kazi. Nyinyi mnajua mateso ya malaria. Kwanza yule mgonjwa mwenyewe anakuwa hana nguvu kabisa, hatari ya kifo nayo inakuwa kubwa. Ukifanya mchezo mnaweza kumpoteza. Kuna watu hapa mimi najua mmeshapoteza ndugu zenu kwa malaria. Kweli si kweli?
Kweli.
Sasa serikali ya Magufuli, Mheshimiwa Magufuli amesema mimi sikubali Watanzania wangu wapotee kwa malaria.
Kidumu chama tawala!
Ndio maana ametoa maelekezo tushirikiane na wabia wenzetu wa maendeleo ili tupambane na malaria. Lakini la pili, tukiwa na afya bora, mmeona Mheshimiwa Magufuli kaleta fedha ya kutengeneza vituo vya afya ili viboreke zaidi. Hospitali yetu ya Nansio inaboreshwa zaidi. Mheshimiwa Magufuli alitoa karibu milioni 850 kujenga hospitali nyingine Bwisya ili kuondoa msongamano Nansio. Lakini tunazidi kuleta vifaa ili Nansio pale upasuaji uweze kufanyika mkubwa na kuondoa gharama za watu kukimbizana kwenda Bugando na Sekou Toure. Kila siku tunashuhudia mtu anatoka Ukerewe anakuja Bugando, kwanza gharama ya yeye mwenyewe kuugua, ya pili gharama ya wanaomsindikiza, tatu gharama za hospitali. Sasa Mheshimiwa Rais Magufuli anasema lazima tuwapelekee wananchi huduma huko huko waliko, tupunguze hii kero na wananchi wetu wapate muda mwingi wa kufanya kazi za kujiletea maendeleo na uzalishaji mali. Kwa hiyo ndugu zangu, hilo ndio kubwa. Nisisitize tena, tutoe ushirikiano ili zoezi hili liweze kufanikiwa. Zoezi lenyewe limetoa ajira nyingi, zaidi ya watu 622 wanaajiriwa kwenye zoezi hili. Mwisho wa siku kuna kipato kidogo kitarudi hata kwenye jamii. Haiwezekani wote tukaajiriwa kwenye zoezi hili, lakini hao wachache waliopata hii bahati sasa wafanye kazi hii kwa uadilifu ili tuweze kuokoa jamii yetu.